Kabla ya kukukaribisha, nataka kusema mambo mawili. La kwanza, seme siseme, Salma mke wangu, kwa sababu nasikia watu walikuwa wanasema mama huyu kaachwa, ndio maana anahangaikia ubunge. Nyie shemeji zangu nyie, mnataka kuninyang'anya mke? Mimi sijamwacha. Hili la kwanza. Lakini la pili, kwamba ndugu mgombea mwenza, jana nilipata nafasi ya kuzindua kampeni kwa mkoa mzima wa Lindi. Kulikuwa na wagombea wote wa ubunge kasoro Mheshimiwa Majaliwa ambaye naye anapiga debe kwingine kupigania kura za CCM. Kulikuwa na wagombea wote wa udiwani na wananchi wa Lindi walijitokeza kwa wingi. Katika mambo niliyosema, nilieleza kwa nini watu wachague CCM iendelee kuongoza nchi yetu. La kwanza nilisema tunataka amani na utulivu na umoja wa taifa letu uendelee kudumu. Nilisema usione vinaelea vimeundwa. Sera nzuri za Chama cha Mapinduzi ndizo zinazofanya nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo, hiyo ndio sababu yangu ya kwanza. Sababu ya pili, nilieleza tu kwamba maendeleo yanapatikana. Nilisema Lindi ilivyokuwa sivyo ilivyo leo. Maana wako wenzetu wanasema kusini kumesahauliwa, kusini kumepuuzwa. Nilisema jana, narudi hapa. Juni 1986, miaka 34 iliyopita, nilitolewa kwenye jeshi. Nilikuwa kwenye chuo chetu pale Monduli, nikiwa cheo cha meja, nikateuliwa kuwa katibu wa CCM wa wilaya ya Nachingwea. Ilikuwa ni vipindi vya matatizo, na kwa hiyo wakati ule kulikuwa nadhani uamuzi wa kimkakati kwamba makatibu na wakuu wa wilaya zote za mpakani wawe wanajeshi. Nachingwea ya wakati ule sio ilivyo leo. Wakati ule Lindi ya wakati ule sio ilivyo leo. Wakati wa masika huko anaita kifuku, ulikuwa huwezi tena kutoka Lindi ukaenda Dar es Salaam, haiwezekani. Kama utapita Mavuji hapo bahati, lakini hata ukivuka hapo huwezi kuvuka baada ya Somanga kwenda vile. Huwezi kutoka pale ukavuka Malendego ukaenda Mohoro ukaenda pale Mtoni tena ndio kabisa. Leo unatoka Lindi unakwenda Dar es Salaam, unatoka Dar es Salaam unarudi Lindi, na unaweza ukaenda tena ukarudi ukaenda tena, halafu ndio kusini kumesahauliwa hivi. Jamani, asi hata ya ukweli hamuyajui ya kuyasema. Nilieleza jana pale maneno, wakasema kwamba unajua hata mradi wa gesi huku haupo.
Nilieleza pale Likongo, mnapajua, si jirani yenu hapa. Hapo ndipo panapojengwa kiwanda kikubwa kitakachochakata gesi, na gesi itakuwa inasafirishwa kupelekwa duniani kutoka hapo.